Mule aseo? Mule aseo? Mule aseo lengi? Habari zenyu? Mko salama? Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana kwa sababu ya vile mmekusanyika hapa. Mimi sikujua mkutano huu, lakini nilitembelea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akaniambia ya kwamba lazima nije hapa tushiriki pamoja na nyinyi. Na pia vile tuliongea na baba juzi, nikamwambia nimevamiwa na waizi, na in fact Mheshimiwa baba walikuja 4 o'clock. 4 o'clock in the morning, na walivamia nyumba sita: Nyandarua, Laikipia, Ng'arua, Lavington mpaka huko Mavoko kwetu kwa Mheshimiwa Makau. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatukuogopa. Wakati niliona hivi hivyo, mimi nilisema wafanye venye wanafaa na wanitafute pahali wananitafuta. Mwezi moja si walinitafuta, wakanitafuta, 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 na mimi nikaenda mashimo. Sasa wakati mwingine nikaingia kwa Kalonzo, nikakunywa chai hapo, hata Kalonzo hakujua ninatafutwa. Wakati mwingine nikaingia kwa baba, nikakunywa chai. Wakati huo tulikuwa tumeambiwa tusiingie kwa Mukami Kimathi. Sasa ikawa sasa sisi ndio si Maumau kabisa. Kuna wale Maumau ambao wanatoka Mount Kenya, ni lazima wahudhurie mazishi ya Dedan Kimathi. Mimi niliambia baba, wewe ni Maumau number 1 na mimi ni Maumau number 2. Basi tutaingia hapo kwa Mukami Kimathi. Baba, nataka nikuambie wale watu walikukaribisha huko kwa Mukami Kimathi walifutwa wote, wale walitulinda. Kwa hivyo nataka kuambieni Wakamba na Wakenya wote ambao wako katika kikao hiki, nchi ya Kenya imerudi katika ile siku za zamani sana, wakati watu walikuwa wanashikwa bila hatia. Na ninataka kuwashukuru Wakenya, wakati Mheshimiwa Martha Karua ambaye ni wakili wetu na Deputy Party Chairperson alikuja hapo, alipiga masimu, na wakati mwingine aliniambia tuamke tuende. Wakati tulienda kwa DCI, tukaamka tukaanza kutembea, tulikuwa tunarudishiwa kwa gate. Ni watu zaidi ya 2000 wakaja. Madam Martha ndio alikuwa anawatuliza, tulieni, tulieni, tulieni. Ikawa sasa tulidanganywa kidogo, Mheshimiwa Baba na Mheshimiwa Eugene Wamalwa tulikuwa naye hapa na wakili wetu hapo Ndegwa na pia na Wajackoyah. Wajackoyah kwa wakati mmoja alisema sasa kama hii kesi itafanyiwa bangi iwekelewe kwa meza.